Mpaka katika nchi yako pia. Ombea nafsi yako mwenyewe, ombea familia yako, ombea nchi yako iendelee kuwa na amani na utulivu, na yote yanasababishwa na dua. Wenzetu, mfano kama hutuba za zilizotolewa Saudia, khatibu yoyote akipanda juu ya mimbar inamwajibikia kuwaombea dua waliohudhuria, na inawajibika kwake yeye kuwaombea dua waliotangulia mbele ya haki. Inawajibika kwa khatibu kuiombea nchi yake amani na viongozi waliopo. Hiyo huwa inapigwa ndani ya hutuba. Kuwa una matatizo mengi, solution yake ni dua, na kama utakuwa una raha nyingi, solution yake ni dua, na kama hauko huku wala huku, solution yake ni dua. Tuna mifano mingi Shekhe kaitoa, walikwamuliwa watu kwa sababu ya dua. Na zama tulizo nazo tunadhani labda mambo yanakwenda kwa elimu zetu na ujanja wetu, mambo yanakwenda kwa dua. Kwa hiyo tumuombe Allah atujalie ya kheri zaidi kuliko kuto kumuomba. Nabii Ibrahim alipata matatizo akaomba dua, matatizo yake yakasaidika. Alitupwa kwenye moto, moto ukawa baridi na salama, lakini ni dua hii. Nabii Zakaria alipewa mtihani wa kutokuwa na mtoto, alinyoosha mkono juu akajaliwa mtoto. Nabii Musa alipata mtihani wa bahari kutokuvuka, alinyoosha mkono juu, bahari ikaganda akavuka. Wewe ni nani usiombe dua? Watu wazito kama hawa waliomba dua. Ikiwa uko kwenye ufalme, Nabii Suleiman alikuwa kwenye ufalme mzuri kabisa, akaomba dua, Mwenyezi Mungu amdumishe kwenye ufalme wake. Kwa hiyo dua ni mada muhimu sana, na Sheikh ameizungumza nusu nusu, nyingine ataimalizia Ijumaa nyingine, pale ambapo huenda tunakosea katika dua zetu kwa sababu tunakula vya haramu, tunavaa vya haramu, tunakunywa vya haramu, hatimaye tunanyosha mikono yetu halafu dua hazijibiwi. Sababu ni nini haswa? Wapi tunakosea? Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi wenyewe tuwaombee wagonjwa wetu waliolala vitandani, tuwaombee wafu wetu waliolala makaburini, tuiombee nchi yetu iendelee kuwa na amani. Na vile vile dua ina kitangulizo chake, kama alivyosema khatibu, taka dua iende sawa sawa, jitahidi kuwa na kitangulizo. Unatoa shilingi yako 50, alafu unamwambia Allah, mimi nilikuwa na shida na ile 50, nimetoa kwa ajili yako, mimi nipe kingi kuliko kile. Hizi zote zimewekwa kwenye utaratibu, na ndio maana ukipata mtoto unachinja mbuzi, nyama unagawa kwa waumini na wahitaji, ili sasa dua yako ikubalike. Ya Rabbi, nimechinja mbuzi kwa ajili yako, naomba umkinge, umlinde mtoto wangu. Yote hayo khatibu ameyabainisha, na sababu kubwa ni dua. Kwa hiyo tusiache kuomba dua ukiwa peke yako, mkiwa katika jamaa kama hivi leo Ijumaa, tuombe dua kwa pamoja. Kila mwenye zito Allah amfanyie wepesi, na kila mwenye tatizo Allah muondolee tatizo, na kila mwenye shida Allah muondolee shida yake.